Sio reserve. Chezea nafasi yako sawa sawa, na uwezi ukaijua mpaka Mungu akujulishe kama alivyomjulisha nani? Yeremia. Mmenielewa? Nimenielewa? Kwa hiyo tunavyoabudu wapenzi, naombeni muabudu kweli. Hata kama hujui kuabudu, basi tulia tu kwa huyo Mungu aliye hai. Mwambie Mungu, mimi sio mtu wa kawaida katika nafasi yangu, ni mimi kama mimi. Natakiwa kusimama mimi kama mimi. Na hiyo nafasi yangu kumbe imebeba mafanikio. Kuna package yake katika ulimwengu wa roho, na Mungu atakufunulia. Leta wimbo.
Utawale, utawale tu Bwana Yesu, utawale, utawale, utawale tu Bwana Yesu, utawale,
Tawala maisha yetu. Imba. Imba kwa nguvu, imba kwa nguvu, imba kwa nguvu.
utawale Bwana
Yes, Lord.
peke yako,
Yes. Yes.
utawale, utawale.
Yes, Lord.
Utawale kwa vijana,
Tawala mwana wa Mungu.
Bwana Yesu,
Tawala Mwokozi. Yes, Lord.
utawale, utawale peke yako.
Yes, Lord. Yes, tawala. Tawala moyo wa vijana.
Bwana Yesu,
Tawala.
utawale, utawale, utawale peke yako, hakuna kama wewe Bwana.
Yes. Yes, Lord.
Bwana Yesu.
Tulia mbele za Bwana, tulia mbele za Bwana. Tulia mbele za Bwana na unisikilize. Hebu fumba macho yako sasa. Fumba. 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 Nataka nikutafakarishe kitu kimoja cha ajabu sana. Hebu jitafakari ulivyokuwa tumboni ulikaeje? Ni kwa nini ulitokea wewe? Ni kwa nini? Mwambie Mungu, ni kwa nini nimetokea mimi? Kwa nini? Kati ya mbegu milioni 300 ya kwako ndio iliruhusiwa ukatokea ukawa mtu. Kwa nini zile milioni 299 zilikufa? Na wale wangepata ujauzito wangetokea wangekuwa watu. Kwa nini ulitokea wewe? Mwambie Mungu, kwa nini mimi? Mwambie Bwana, mwambie. Shetani asije akakuchelewesha njiani, akakuonyesha mambo mengi, akakuonyesha faseni zinapita, akakuonyesha maluelue, maluelue yamepagaa kwenye ulimwengu, ulimwengu umeharibika. Usiharibike na wewe. Mwambie Mungu, nimetokea mimi kama mimi. Mwambie Bwana, nafasi yangu naidai. Baba, sema nami, macho yako yafunguke. Hebu jione upo juu sana, usifungue macho. Jione labda wewe ulitakiwa kuwa mwalimu mkuu mahali, ulitakiwa labda kuwa meneja usimamie mambo yanayoharibika. Labda umeitwa kama kijana, baba hawezi, mama hawezi, wewe ndio utakayesema neno la Bwana katika familia yenu, ubomoe na kuvunja mambo yanayoitesa familia, na wewe umechoka. Wangapi mmechoka mkiwa vijana? Baba yako amechoka, mama yako amechoka, na wewe kijana umechoka. Wote mnaelekea kwenye kufeli. Mwambie Mungu, nipo mimi. Mwambie Mungu, nipo mimi kama Habakuki. Mwambie Mungu, nipo mimi. Anza kuomba sasa. Mwambie Mungu, nipo. Mwambie Mungu, nionyeshe nafasi yangu. Mwambie Yesu, mwambie. Mwambie dada anasikia. Hata kama umepoteza wakati, hata waliokuumiza wasamehe, waliokuchochea wasamehe.
Tena nyakati hizi, mbona mabinti wengine wana ukimwi? Kwa nini wewe uko hivyo? Kwa nini wewe uko hivyo? Kwa nini wewe mbona huna? Mbona wewe uko mzima? Mungu ana haja nawe. Mungu ana haja nawe. Mungu ana haja nawe. Angalia watu walioko nyuma yako wanaokutegemea miaka 10 ijayo. Angalia kundi la wasichana wanaokutegemea wewe. Angalia kundi la watoto waliowabeba kwenye kiuno mvulana. Wanategemea hekima yako, wanategemea uchaji wako, wanategemea kauli yako. Unataka uwe baba wa namna gani? Unataka uwe mama wa namna gani? Angalia nyuma yako, baada ya miaka 20 utakuwaje? Mwambie Mungu, nipe nafasi yangu nipate kuiona, niweze kuomba kuanzia sasa.
Sikiliza, kwa nini Mungu ifike aseme na punda wakati alikuwa na uwezo wa kusema na Balaamu? Mungu alimuuliza swali la kwanza, hawa watu kwanza umefanyaje mpaka ukakaa nao? Kama ungekuwa una macho ya rohoni ungetambua kwamba hawa watu nia yao si hiki kimbelembele cha kuja kuniuliza, kuna kitu unatafuta wewe. Akaanza kutafakari moyoni, akaanza kutamani na yale majumba. Kumbe mbona wanalipa yale, sikatasikisha niambia nenda na vyote nakula vya madhabahu. Leo kijana wa leo, Mungu anatafuta akupe elimu, Mungu anatafuta kuweka kwenye ile nafasi, lakini mambo uliyoyabeba hayo na mengine yamekubeba. Sasa afadhali huyu punda alikuwa ni punda anayeona. Wewe kuna vitu vimekubeba saa hizi, ni punda kipofu. Unaweza ukaona vibaya. Wavulana wengine wameshaniambia usioe mtu wa chuo utalia. Ina maana Mungu kukupa elimu ndio kimekuwa kinini? Kinini ni nini? Kwanza hata ukipata elimu ujinga uishi, kwa sababu unasomea kitu kimoja, vingine hutavijua.